Romy, inakuwaje kwanza?
Kama kawa bro.
Kwanza umekuja leo kwenye uzinduzi wa albamu ya Jux, unaizungumziaje safari?
Nimependa kwa sababu kama ina live fulani hivi, ushanielewa, watu tofauti, ina classic fulani. Yes.
Tulikuja kwenye listening party ya albamu yako, lakini tushangaa kimya kimekuwa kingi, album haijaingia sokoni. Tatizo ni nini?
Kuna vitu ambavyo havijakaa sawa. Lakini nadhani album imekamilika. Ilikuwa ni kuongea na Mr Eazi ambayo ilikuwa London juzi. Kuna hatua za mwisho sana, na nadhani kwenye mwezi huu album itakuwa, yani sitosema tena album inakuja lini. Nitachosema kwamba album ipo mtaani. Yes.
RDJ ameshiriki kwenye albamu ya Jux.
Hapana.
Na leo umekuja kushow love, ilikuwaje? Na vile vile hata Jux sijamsikia kwenye albamu yako bro.
Jux ni mtu ambaye yupo karibu sana na mimi. Jux ambaye anasupport vitu vyangu vingi sana. Kwa hiyo nimeona Simba na amekuja kumsupport. Yes.
Diamond amehusika kwenye album, so leo umekuja kumwakilisha vile vile au umekuja kama wewe mshikaji wake?
Mimi ni vice president, kwa hiyo naweza nikawa nimemwakilisha kwa namna moja ama nyingine. Yeah.
Speaking of Vice President, kama Vice President wa Wasafi, kuna kitu ambacho mkubwa alikiongea juzi kuhusiana na harusi ya Harmonize. Nataka kufahamu ni kipi kilitokea ambacho kilisababisha pengine Wasafi mkashindwa kushow love na nini?
Nadhani kuna muda utafikia kila kitu kitawekwa wazi. Viongozi wataongea kwa sababu gani? Inaweza kuwa ni kwa sababu ambayo ya muhimu au inaweza kuwa sio muhimu pia. Yeah.
Is it true kwamba mkopewa mwaliko?
Siwezi kufahamu.